Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Siku ya tarehe 25 mwezi huu wa 9 ni dabi ya Kariakoo. Watani wa jadi Simba na Yanga wanakutana uwanjani. Je, ni nani atamburuza mwenzake? Leo tuko na shabiki kindakindaki wa Yanga. Licha ya kwamba Yanga amepoteza michezo mitatu, lakini still bado ameendelea kuisupport Yanga na ameendelea kuishabikia Yanga. Mambo vipi?
Mambo poa tu.
Yeah, mambo yanaenda.
Namshukuru Mungu. Kwanza kwa jina naitwa Sai Baba.
Okay.
Sai Baba aka unaweza kuniita director. Mimi ni shabiki wa Yanga alialia. Yanga ikifungwa roho inaniuma sana. Kwa hiyo swala la kufungwa nje ndani limeniuma sana. Ila kwa hii mechi ya tarehe 25 lazima tushinde. Hawa makolo wakawa wakijua lazima tushinde na sio chini ya goli 2.
Kipi kinawaaminisha kwamba tarehe 25 mtakuwa mabingwa, mtaibuka mabingwa, mtagaragaza Simba? Kipi kinawafanya mjiamini sana Yanga ikiwa mmepoteza michezo mitatu mpaka sasa?
Kwanza sisi timu yetu imeenea kila idara. Ukiangalia hata katika klabu bingwa sisi kuna figisu figisu tumefanywa nyingi sana mpaka tumetolewa, ila timu yetu iko sawa. Na wale walikuwa wamezuiliwa kina Juma Shabani tarehe 25 wanacheza. Kwa hiyo makolo wakawa wakijua kabisa Juma Shabani tarehe 25 lazima acheze. Na si ndio maana tunakwambia ushindi ni lazima, yani sio hiari, ni lazima tushinde. Ni kama kifo kwa binadamu. Na kingine kabisa kinachoniaminisha mimi ni GSM. GSM anatoa hela nyingi sana kwa vijana, wanawapa sana motisha. Kwa hiyo lazima tushinde.
Baadhi ya watu mtandaoni wamekuwa wakisema Haji Manara ana mikosi. Amekuja Yanga na mikosi kwa sababu alivyokuja Haji Manara kuna michezo mitatu ambayo imechezwa yote imefungwa, na wengi wamekuwa wakienda mbali na kusema kwamba dabi ya Kariakoo tarehe 25 pia mtaburuzwa. Unaliongelea vipi kuhusiana na kauli ya kwamba Haji Manara amekuja na mikosi kwenye klabu ya Yanga, klabu ya wananchi?
Kwanza hawa wanaongea hivyo, mimi naamini kabisa ni mashabiki wa Simba 100%. Siku zote ukimwacha mwanamke atakutolea maneno machafu yote, yale mazuri hayakumbuki hata siku moja. Kwa hiyo Haji Manara ni kama mwanamume aliyemwacha mwanamke. Kwa hiyo lazima mwanamke aende akalalamike kwa majirani, anatapatapa. Ila Haji Manara sisi tumempokea kwa mikono miwili na tunampenda na ni ndugu yetu, na yeye Yanga anaijua, baba yake akaanza kucheza baba yake mpaka yeye ndo sasa hivi ndo yupo msemaji. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Yanga, Haji Manara tuna imani naye na hatuwezi kusema kwamba tunafungwa kwa sababu ya Haji Manara. Haji Manara anaipambania sana Yanga. Kwa hiyo huyu anayeongea ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo mashabiki wa Simba hata wakiongea Haji Manara akafanya nini, sisi tunasema sawa, ila kwa sababu tunajua Haji Manara anafanya nini Yanga, na ndio maana mpaka sasa hivi Yanga imesimama sasa hivi. Na kitu kingine Simba kinachooma sasa hivi hawana msemaji. Ukiangalia katika wasemaji waliopo sasa hivi kwa hapa Tanzania, Haji Manara namba 1. Hakuna mtu anayemfikia Haji Manara. Wewe sasa hivi angalia watu wote wanapambana na Haji Manara. Tena hasa kama Tundamani jamani. Tundamani mziki umemshinda toka zamani. Leo hii anakaa anaimba nyimbo nyimbo zisizokuwa na maana, anatukana, anaimba matusi matusi. Hata BASATA wapo wangemfungia hata kumfungia. Yeye kama mziki ushamshinda, bora ulikuwa Tanga tu akalime matunda na mkonge. Tanga kuna vilimo vingi sana, wanalima tangawizi, wanalima machungwa, wanalima mkonge. Sio kukaa kwanza kuimba imba matusi nini na nini. Tundamani ushapotea kwenye game. Kaa utulie. Sasa hivi Tundamani hata akifanya show kiingilio shilingi 1000, hakuna hata shabiki anaenda kumwangalia.
Kosa la Tundamani ni lipi? Kusema ni siku ya wananchi kapumbu kati ya doa, hilo ndio kosa la Tundamani?
Sio hilo, mambo mengi tu. Tundamani yuko kama mtoto wa kike na chokochoko sana. Wewe kama unataka kuimba, imba nyimbo za kuisifia timu yako. Unaanza kuchukua timu ambayo haikuhusu, na ingiza mambo ya ajabu ajabu, naimba ujinga ujinga usiko na maana. Mbona muziki umemshinda? Mara mwisho Tundamani kutoa nyimbo lini kama unakumbuka?
Nafikiri ni miezi miwili iliyopita.
Nyimbo gani katoa wewe kama
Mimi nakupenda ndio maana nang'ang'ania.
Kwa hiyo nyimbo matusi.
Ai. Ni nyinyi iliyopendwa.
Hakuna aliyependa. Wewe katika nyimbo hata ukiangalia sasa hivi ina subscribe, ina viewers ngapi sasa hivi? Ukiangalia hata viewers 40,000 hawajafika. Sasa kama nyimbo ingekuwa imependwa isingekuwa sasa hivi na milioni. Tumeona sasa hivi kina Rayvanny Machangoma. Ngoma ina wiki moja tu na sasa hivi ina viewers karibuni milioni 4.
Sasa wewe kama ingekuwa ngoma imependwa ile singekuwa sasa hivi hata viewers hata milioni 3. Ina viewers 40,000. Sasa kweli useme kwamba nyimbo imependwa kweli ndugu yangu? Wewe ni mtu mkubwa katika mambo ya habari na unafuatia vitu vingi sana katika mitandao. Tundamani lini aitoa nyimbo ikahiti?
Ndio hiyo.
Haijahiti. Wewe umeisikiza mara ngapi toka imetolewa?
Kama mara 5.
Sasa mara 5. Nyimbo la Ivani umeisikiza mara ngapi toka imetoka?
Anyway, tuachane na hilo.
Ni kweli sawa, ila tu nimpe usia tu Tundamani kwamba afanye mziki ambao ni mzuri. Aache mambo ya kuongeaongea ovyo ovyo. Kwanza unajipotezea mashabiki, unaimba ujinga, unaimba matusi. Sisi Yanga ni watu wenye ndio wakubwa wa nchi hii. Sisi ndio tumechukua vikombe mara 27 nchi hii. Sasa wewe unakaa unaanza kuimba imba na kitimu chako cha kuungaunga. Simba ni timu sasa hivi ina wazee. Ina wazee, kila idara imejaa wazee. Sasa mtu kama Kagere. Hivi timu hivi Yanga kweli je ifungwe na Simba? Yanga hii kweli ifungwe na Simba? Mimi naama kabisa. Na mke wangu namwacha kabisa.
Yanga ikifungwa na Simba,
Yaani naacha kushabikia mpira na mke wangu namwacha kabisa. Na huyo Tundamani mwenyewe yupo alipo. Kama Yanga ikifungwa mimi nitafuta nitampa shilingi 500,000 keshi.
Tundamani Yanga ikifungwa nampa 500,000 keshi.
Keshi. Tena kama ananisikia, najua atakuwa anaisikia sasa hivi. Nitampa 500,000 keshi. Kwa sababu Tundamani ni maskini. Hana nyimbo. Mimi sijui hata nyimbo zenyewe anaimba. Mimi hiyo nyimbo tu nikuja kuisikia tu yani kwenye matangazo, sio kwamba nimeiangalia. Ila tu kwamba Yanga ikifungwa mimi nitampa 500,000 Tundamani. Anitafuta, kutafuta wewe afu nitafute mimi. Hiyo ni ahadi ambayo nimeitoa. Afu Tundamani babake mwenyewe alikuwa Yanga, namshangaa. Sijui imekueje. Au ndo vijana mnakula kula vitu vingi. Maana sasa hivi kuna vilevi kibao, mtu ukishakula kilevi hata unakumbuka unasahau hata ulikotoka. Na kwa kumalizia tu lingine kwamba Haji Manara sisi tunampenda. Na ukimkata damu ya Haji Manara sasa hivi ukimkata tu damu yake ni njano tu.
Yanga.
Yanga tu. Yaani Haji Manara sasa hivi ukimkata damu yake inayotoka ni njano, na ndio maana anaipigania sana Yanga. Yaani katika watu ambao wanaipigania Yanga, Haji Manara namba 1 toka amekuja Yanga. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanakuwa na kimuhemuhe tu cha kusema Jamani.
Unadhani kuondoka kwa Haji Manara Simba kumewaathiri kwa kiasi gani?
Kumewaathiri sana kwa sababu hamna msemaji sasa hivi. Sasa hivi Mo amebaki anatumia tu vyombo vya habari nyinyi kama nyinyi media ili muitangaze Simba. Hasa kama yule Kimwaga anaongea nini? Kimwaga si unamjua? Sasa yule anaongea nini? Unaongea mafumbo mafumbo kama unaimba tarabu kama Mzee Yusufu rafiki yangu. Wewe kama unataka kuongea ongea. Na ndio maana tunamuona Haji Manara anaongea. Mwanaume lazima aongee, sio unakaa unaimba mafumbo mafumbo. Mara sijui hivi na hivi. Mambo anaimba Mzee Yusufu bwana tarabu, unakaa unamteta mwenzio basi. Ila mpira unatakiwa uongee. Tunaona kina Masabu ila wakishinda wanaongea. Wakiwa kuna tatizo wanaongea. Ila sisi tutafungwa na timu zote ila sio Simba. Yaani Simba kutufunga sisi ni kitu ambacho hakiwezekani. Na mimi nimesha hapa kama Simba itatufunga sisi, mimi Tundamani nitampa 500,000 na mke wangu mimi nitamwacha. Hiyo nasema kabisa. Wewe Mbengo TV naomba tarehe 25 nitafute sehemu yote ulipo na nitakulipia VIP.
Okay, sawa, limeisha hilo. Turudi nyuma. Siku ya Yanga Day mlipigwa na maneno yakawa mengi sana, wamepigwa siku yao, mkawa mmeshushwa hadhi na ikaonekana kama siku ya wananchi mliiharibu. Lakini tumeshuhudia siku ya juzi pia watani wenu Simba walipigwa na TP Mazembe ikiwa ni siku yao ya Simba Day. Hili unalizungumzia vipi?
Kwanza unajua kitu kama bonanza, ile kwa kama bonanza, kama tamasha. Kila mchezaji inabidi acheze. Ndio siku kocha anaangalia huyu anafaa, huyu anafaa hivi, anafaa hivi. Sisi tunajaribu kikosi, sio kwamba kusema Yanga imefungwa kwamba eti ni mbovu. Hapana. Kila mchezaji takiwa acheze, na ndio maana matokeo lazima yakubali. Kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kudraw, kuna kushinda. Kwa hiyo sisi tunakubali tulifungwa na madhaifu yote kocha aliyaona, ndio maana kaenda kuyafanyia kazi. Japo kafanya kazi tukaja tukafungwa tena kwenye Champions League, na katika Champions League Simba itia mkono wake pale. Sisi tunajua hilo.
Alitia vipi mkono wake?
Kwa sababu ukiangalia tawale jamaa walivyokuja wamepokelewa na watu wa Simba, wakaonyesha njia zote mpaka sehemu za kubadilisha nguo, wameenda kubadilisha nguo sehemu ambayo sio rasmi. Wale Rivers. Sisi tunalijua.
Lakini mlienda kwao Nigeria nako mkapigwa.
Ndio fitna hizo hizo. Kwani fitna zilianzia nyumbani?
Kwa nini mtu akitaka kukufitini sana kuanzia nyumbani tu kumaliza nyumbani? Sisi tumeanziwa hapa hapa. Tuko tunaona viongozi wa Simba naenda, wale jamaa walivyokuja walifikia kwenye hoteli yetu ya Safari. Mimi mpaka hiyo hoteli nilikuwa naijua. Kuna watu wa Simba ambao nilikuwa naona wanaenda. Wanaenda wanarudi. Tukajua kabisa hapa kuna mkono wa mtu. Ila sawa, usimchokoze mamba kabla hujafuka mto. Wao si wanacheza? Akimwaga mboga unamwaga ugali. Kwa hiyo tunawasubiria wao watakao kuja kucheza na Simba, sisi tutakuwa nao bega kwa bega. Yes, wewe umetufanyia roho mbaya. Unaenda kuwaelekeza hao msiingie kwenye vyumba, sijui tumeweka sasa vyumba, sisi tumeweka nini? Si uhuni huo?
Sawa, siku ya jana ilitoka ripoti ambayo ilionyesha Yanga ndio klabu ambayo namba moja ambayo inaingiza mashabiki wengi uwanjani. Yaani mechi zake zinafuatiliwa na watu wengi zaidi ambao wanajitoa kwenda uwanjani. Nyinyi ni namba moja, Simba ni namba 2. Hongera ukiwa kama shabiki wa Yanga.
Asante, asante sana. Hilo kila mtu analijua. Katika nchi za Afrika Mashariki Yanga ndo timu kubwa yenye mashabiki wengi. Yanga sasa hivi hata akicheza na timu ya daraja la 7 lazima watu wajae. Na juzi nimemsikia msemaji wao anasema kwamba mashabiki waliokuwa wanakuja mashabiki wa Simba. Sasa sijaelewa. Kwa hiyo mtu wa Simba anachukua jezi ya Yanga anavaa na kuja kushabikia Yanga. Sawa, aje tunamkaribisha. Ila Yanga kwa Tanzania hapa ndo timu yenye mashabiki wengi. Simba imekuja, ujue Simba ni kama kikundi ambacho kilianzishwa. Ni kama kikundi ambacho kilianzishwa. Baada ya kuanzishwa ndo kimeendaenda kiujanja ujanja mpaka sasa hivi. Ila Yanga ndo timu ambayo ilianzishwa na viongozi wenye hekima, viongozi wanaojielewa mpaka sasa hivi. Ndio maana unakuta tumeweka jina la Kaunda katika makao makuu yetu ya klabu ya Yanga, kwa sababu Yanga imeanzishwa na watu wakubwa. Na ndio maana mpaka mashabiki sasa hivi wanajaa. Na hata hiyo mechi ya kesho kutwa tarehe 25 sisi ndio tutakao kwa wengi sana. Simba hawezi kuja uwanjani. Nimeangalia juzi kosi chao wale wakina Isha Balala, wakina Kapombe, wale watu washaisha. Sasa mtu kama Kapombe miguu yake yote na vyuma, mkutane na Shabani Juma, jamani si balaa hilo. Shabani Juma anakimbia kaka kafungua mota, yaani yeye anaweza kukimbia uwanja mara 80 bila kuchoka. Sasa mtu wa kawaida kweli? Na ametuambia, mimi juzi nimeenda kwenye mazoezi ya Yanga, akawa anasema mwenyewe kabisa kwamba mimi hiyo mechi nimesema kabisa lazima nipate goli moja, lazima nishinde mwenyewe kwanza. Na mimi mwenyewe nimesema kabisa ukishinda goli nitakupa zawadi ya shilingi 100,000. Kila goli nitakuwa nanunua kwa 100,000. Mbengo. Hiyo hela mimi nimeitenga kununua magoli atakao goli akifunga Juma Shabani natoa 150,000, ila wengine watatoa 100,000 kwa sababu Juma Shabani mimi namjua na hatari, na asilimia kufunga kwake ni 90 kwa sababu mpira naujua.
Inaaminika kwamba dabi ya Kariakoo imani za kishirikina zimekuwa zikitumika sana. Yanga wachawi, Yanga mnaloga sana kwa ajili ya dabi ya Kariakoo ili muweze kushinda. Hili unalizungumzieje?
Mimi kwanza nikukate kauli, sisi Yanga sio wachawi, sisi tunacheza mpira. Na ukiangalia katika historia ya nchi hii, Yanga hajawahi kukamatwa na kitu chochote kinachojihusisha na swala la uchawi uwanjani. Ila Simba walishawahi kukamatwa na walimtaga mchezaji mmoja anaitwa Papandwa, alishawahi kukamatwa na power benki uwanjani mpaka akapewa kadi nyekundu. Simba ndio wanaoongoza kwa uchawi nchi hii.
Sio Yanga.
Hapana. Unamkumbuka Papandwa?
Namkumbuka.
Mchezaji mmoja alikuwa na viatu vimeoza, Simba alimletaga, kina marehemu kina Hans Poppe alimletaga, akaja akamatwa na power benki. Refa akamwambia nini? Kana shangaa, kampa kadi nyekundu. Kwa hiyo swala la ushirikina sisi Simba tunajua ndio kawaida yao. Ila Yanga inacheza mpira. Ushirikina ungekuwa unatumika kwenye mpira sasa hivi Simba ingekuwa kashachukua klabu bingwa. Ila wanakuwa tu wanaenda wanahangaika hangaika, basi mwisho wa siku wanafungwa. Na ukiangalia katika historia za Simba na Yanga, Yanga ndio timu ambayo imemfunga Simba mechi nyingi. Mpaka sasa hivi mechi kibao. Umeelewa? Na sisi uwanjani hatulazimishwi kwenda, tunaenda wenyewe. Maana nimesikia kuna kauli moja anasema, oh, wale walienda kumwangalia Haji Manara wale. Sasa Haji Manara sisi tukamwangalia nini? Sisi mashabiki wa Yanga kawaida yetu ni kujaa uwanjani. Kabla hata Haji Manara hajaja sisi tuko tunajaa. Sasa hivi Haji Manara kaja, hata yeye mwenyewe Haji Manara anaongea kwamba hatumii nguvu kubwa sasa hivi kuwashawishi mashabiki waje uwanjani. Alivyokuwa Simba alikuwa anaongea mpaka mishipa inamkauka. Ila sasa hivi anakuambia mimi sasa hivi na relax. Yaani GSM kama ananipa hela bure tu kwa sababu watu wanaojua wajibu wao. Kwamba kesho kutwa kuna mechi. Mimi ninachosema kesho kutwa kuna mechi basi nimemaliza. Situmii media. Kama labda nikute Mbengo, njoo nyumbani kwangu bwana kanifanyie media ili mashabiki waje, hapana. Alafu siku zote kitu kizuri sio media, hata ukitoa tu watu wanaangalia. Ukimwangalia kama sasa hivi Diamond, Harmonize, Alikiba akitoa nyimbo sio mpaka itaandisha habari bwana mimi natoa nyimbo.
Ikitoka nyimbo tu mtu anaona kwamba nyimbo fulani katoa basi imeisha, au Rayvanny akitoa nyimbo mtu anaona imeisha. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu kama kitu kisha kwa kizuri chenyewe kinajiongoza. Ndio maana Yanga ilivyo sasa hivi. Yanga hata sasa hivi ikicheza na timu daraja la 7 mashabiki lazima waje. Na sisi lazima tuende. Sisi tunaona hata kiingilio kilichoko na TFF ni kidogo, angeweka hata 25,000
Mashabiki wa Yanga mngeingia.
tungeingia.